Makubwa yanakuja, makubwa zaidi yanakuja. Makubwa zaidi yanakuja. Hili ni kombe la kwanza, tunaliangalia la ligi na tunaangalia shirikisho.
Watu ni kama vile walikuwa hawaamini kama Singida anaweza kunyanyua kikombe, lakini imewezekana ndani ya ardhi hii hii ya Singida.
Kabisa kabisa, na bado vikombe vingine vitakuja. Vikombe vingine vitakuja. Kwa sababu kama unavyoona, nimeona bench, technical bench wamejiorganize vizuri. Naona wachezaji confidence iko vizuri sana. Naona mafunzo yako vizuri sana. Kwa hiyo naona na mkoa unawamotisha vizuri sana, motisha naona iko vizuri. Kwa hiyo hii yote inatia matumaini kwamba vikombe vinakuja.
Bila shaka hii ni imani kwa wana Singida kama hili limeweza kuja, lakini tunapozungumza sasa hivi Singida inaelekea katika michuano ya kimataifa. Ushindani ambao unaonyesha timu hizi mbili Simba na Yanga, kwa upande wa Singida unauona huo?
Nadhani sasa hivi Singida ilivyo, kila Mtanzania ana matumaini nayo kwamba na yenyewe itafanya vizuri, na tunaamini huenda mwaka huu ikawa mara ya kwanza na hamasa hii anayofanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, huenda kwa mara ya kwanza Tanzania ikawa na timu 4 ziko kwenye makundi.
Timu nne. Na unaona linawezekana hili?
Huenda kwa mara ya kwanza kwa hamasa hii anayoweka mama yetu, huenda kwa mara ya kwanza Tanzania ikawa na timu 4 ziko makundi, 2 champions, 2 shirikisho.
Imekuwa ni raha kiasi gani kiongozi kuona wewe ni mlezi wa Singida Black Stars, halafu nakwenda kuchukua kombe, halafu ni kombe la kimataifa?
Kama ilivyo, unajua wanaume, mtoto akifanya vizuri ndo unasema toto langu hilo. Yaani muda wote nilikuwa sisemi kama mlezi, kama sasa hivi natamani hivi kusema mimi ni mlezi pia kwa sababu anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kweli wanatupa heshima wana Singida wote na wapenda michezo wote wa Tanzania.
Imekuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuwapata Chama pamoja na Khalid Aucho kuja kujoin Singida Black Stars?
Unajua wachezaji wanafuataga pia na mwalimu anayefanya naye kazi. Mwanzoni hatukuwahi hata kuwaza kama wanaweza wakaja, lakini huwezi amini alipokuja mwalimu wao, waliongea na mwalimu wao, tukaona wamekubali kuja. Na mengine nisingependa sana kusema, lakini naweza nikakwambia isingekuwa rahisi sana kama sio hiyo confidence ambayo wako nayo na mwalimu wao.
Miongoni mwa sifa kubwa ya timu kubwa ni pamoja na kubakiza wachezaji ama benchi la ufundi linalofanya vizuri. Hii tumeiona kwa Miguel Gamondi. Ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kumbakiza ndani ya Singida Black Stars?
Ndio. Singida ina malengo, kwa hiyo nadhani management ilijipanga kwamba kama timu ina malengo lazima uwe na benchi la ufundi bora na uwe na wachezaji bora. Na wamefanya hivyo. Kuna wachezaji wengi tu mimi ninazo taarifa walikuwa wanatakiwa na vilabu vikubwa vikubwa kule, na walivyoomba ushauri nikamwambia wengine uzeni mpate hela ya kusajili, ndo wakawauza wale kina Bada, wakawauza wale kina Tanimu, wakawauza wale kina Swabri, kina Selemani Mwalimu, ili wapate hela ya kuendeshea timu. Lakini nikamwambia wengine msiondoe ili timu ibaki pamoja na Miguel, kina Damaro, kina Keyeke, kina Rupia,
Kama kina Miguel Gamondi. Okay.
kina Tchakei walikuwa wanatakiwa na matimu makubwa makubwa kule. Nikamwambia uzeni baadhi mpate hela ya kuendeshea, lakini bakizeni wengine ili mbaki na timu.
Sawa, tunatamani pia kusikia kuhusiana na Jonathan Sowah, maana kila mmoja anazungumza la kwake. Wanasema kwamba kinyiramba kilizungumzwa hapo baina ya viongozi wa juu kabisa ili Sowah kwenda kujiunga na Simba Sports Club. Tuambie ukweli ukoje?
Sasa mimi ni mlezi wa vilabu vyote hivi. Mimi ni mlezi wa vilabu vyote. Wakati huo usajili unafanyika fanyika, serikali ilikuwa bado iko kazini. Wakati serikali iko kazini, hata Simba waziri wao wa fedha alikuwa huyu huyu. Kwa hiyo na mimi kama mdau tuliongea tuiunge mkono Simba na yenyewe ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Lakini kama kijana ambaye umemlea kwenye hii timu, performance yake so far unaionaje? Umeridhishwa nayo?
Ni masuala ya mfumo na mwalimu anavyopanga, lakini naamini atafanya vizuri. Naamini kwamba ni mchezaji mzuri, atafanya vizuri.
Shukrani sana.
Yes.